Aha, kwa mara nyingine karibu tena sana ndani ya uchambuzi wa magazeti na tutakuwa tunachambua gazeti la Taifa Leo. I see. Ila kabla ya kuweza kuendelea, hakikisha kwamba unafanya kusubscribe. Yes, hakikisha kwamba unafanya kusubscribe alafu kisha bana weka notification on ili siku zote uhondo unaposhuka unakuwa wa kwanza kuweza kuupata. Umesha subscribe, umeweka notification on, inakuwa bomba tena sana moja kwa moja. Thank you so much. Una subscribe na unaweka notification on ili tusonge. Taarifa kuu katika gazeti la Taifa Leo hii leo wanasema viongozi taarifa kuu inasema tunataka haki. Kunani hapa? Viongozi wasema Afrika inaathiriwa zaidi licha ya mataifa ya magharibi kuchafua anga. Afrika ndio inayoathirika zaidi licha ya kwamba uchafuzi unafanywa mataifa ya wapi? Ya magharibi. Wanasema Rais William Ruto jana aliongoza viongozi wa mataifa ya Afrika kudai haki kwa kushinikiza bara hili kushirikishwa kikamilifu katika masuala yanayohusu mabadiliko ya tabia nchi. Ndivyo hivyo. Nasema kwamba hali inavyokwenda inakuwa si nzuri hata kidogo. So marais na viongozi wa nchi wafuatilia matukio katika Kenyatta International Convention Center ile pale KICC Nairobi hiyo jana, wakati wa siku ya pili ya kongamano kuu kuhusu tabia nchi. Taarifa hiyo imeangaziwa katika ukurasa wa pili gazeti hili la Taifa Leo. IC ndio taarifa kuu hapa. Mkutano ule leo umeingia siku yake ya tatu, na hivyo mazungumzo yanazidi kuendelea pale kuhusiana na jinsi ya kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi. Ukurasa huo huo wa pili pana taarifa nyingine hapa inasema Raila azua msisimuko KICC akilakiwa na Gachagua. Wanasema kiongozi wa upinzani Raila Odinga alizua msisimuko kwa kupokelewa kwa heshima na naibu wa rais Rigathi Gachagua katika jumba la kimataifa la mikutano la KICC alipowasili kuhudhuria kongamano la mabadiliko ya hali ya anga la Afrika. Bwana Odinga aliwasili katika lango lililotengewa marais na watu mashuhuri kuingia ukumbi wa mkutano na kupokelewa na Bwana Gachagua aliyekuwa akisubiri. Yaani katika ukumbi katika njia hiyo ilikuwa tu pale lango lile lilikuwa linapitia marais na watu mashuhuri. Naye Raila Amolo Odinga akapitia njia hiyo hiyo. Waliokuwa na wapokea pale sio wengine ila basi ni naibu wa rais Rigathi Gachagua. Hivi alipofika naye akampokea akiwemo pamoja na mwenyekiti wa AU, wote akaingia ndani. Ndivyo mambo yalivyokuwa, na hivyo wanasema kinara wa muungano wa upinzani Raila Odinga akila akiwa na Rigathi Gachagua katika KICC Nairobi wakati wa kongamano la tabia nchi jana. Kuwasili kwa Odinga kuliibua misisimuko KICC na pia mitandaoni. Kuwasili kwake kuliibua misisimuko hapa kule, sio wengi walikuwa wanamtarajia, lakini alipofika ikawa ndivyo hivyo. Moja kwa moja. Ukurasa wa pili, soma mengi zaidi, taarifa hiyo inaangaziwa. Na katika ukurasa wa tatu wanasema shujaa wa Mau Mau aombolezwa. Jana taarifa za kuaga dunia kwake, wanasema Wakenya waomboleza kifo cha Field Marshal Kirima aliyefariki jana akiwa na umri wa miaka 92. Aliaga dunia hiyo jana mwanadada huyu na ambaye ni shujaa wa Mau Mau. Ukurasa wa tatu, soma mengi zaidi. Taarifa kuhusiana na kifo chake zilitangazwa hiyo jana na familia yake. Ukurasa huo huo wa tatu wanasema watumishi kutafuna minofu. Wanasema wabunge waokoa wale wanaoshikilia nyadhifa kwa zaidi ya miezi 6. Yaani kama unashikilia wadhifa kwa zaidi ya miezi 6 hapo inabidi unatafuna mnofu. Hey, siku sijui kamati fulani alafu unakaa pale for more than 6 months. Minofu unaitafuna vizuri aisee. Ukurasa wa tatu, soma mengi zaidi, taarifa hiyo inaangaziwa. Alafu kisha pana taarifa nyingine hapa katika ukurasa wa 5 wanasema kwamba Aldina, kunani hapa? Aldina sasa ina umri wa miaka 100. Sema wanafunzi wa zamani wa Allidina Vishram waandaa sherehe ya kuadhimisha karne moja tangu ianzishwe. Kuna shule ile ya Allidina moja kwa moja, Allidina Vishram sasa hivi imehitimisha miaka 100 tangu ilipoanzishwa. Ilianzishwa miaka ya kitambo tu, inatimiza miaka 100. Wanafunzi wale ambao wamepitia pale, wale ambao wamesomea pale waliandaa sherehe ile. Na mwisho katika ukurasa wa spoti wanasema wanasoka Uhispania wataka Rubiales nje. Rais wa soka akataa wito wa makocha ajiuzulu. Ukurasa wa 20. Huyu ni yule jamaa ambaye alimpiga busu mwanadada yule Moja kwa moja na imeleta ish ish sana, imeleta joto aina ya kwake, na hivyo wanasema kwamba lazima aondoke. Amesha pigwa ile suspension, na hivyo hiyo jana pia basi na ambaye ni meneja ilibidi akaondoka, meneja wa kikosi kile cha Uhispania ilibidi yeye akajiondoa, kafutwa kazi tu na hakukuwa na vingine, kisa na maana shughuli ile, na hivyo ilikuwa ni hiyo jana moja kwa moja, na hivyo joto linazidi kwake pia jamaa huyu baada ya kumpiga busu. Wanasoka wanataka yeye pia aweze kuondoka, itakuwa kwaje? Ukurasa wa 20, soma mengi zaidi ya IC moja kwa moja. Kama bado hujafanya kusubscribe, fanya vile subscribe. Isaac Waihenya ndio kwenye YouTube moja kwa moja, alafu kisha kwenye mitandao ya kijamii Isaac Waihenya anapatikana vile kwenye Facebook, Twitter, TikTok, Instagram na Thread. Zote ni @IsaacWaihenya. Kama bado huja subscribe, subscribe na uweke notification on, na kwenye mitandao hiyo ya kijamii ni follow I say, nami nitakuwa na kufollow back tu, alafu kisha uhondo wote unaposhuka unakuwa kwanza kuipata kwa njia iliyo bomba, au sio? Nikutakie tu siku njema iliyosheheni baraka zake Maulana.